Oh yeah, my people. My name is Charles Mumo, Charles Muthui, Charles Muthui Mumo. Napiga hii vibe kuhusu wanaume because men don't talk about themselves and I'm here to change that narrative. So back in 06 manze, maisha ilinipiga chenga. Na ukichengwa we tulia, kubali umepigwa na because solutions begin with the acceptance. Hauwezi solve kitu kama hujakubali kuwa hii imeenda ngori, hii ni imeenda south ama this is what has happened. So 06 mi nimedunda na nikakubali yenyewe hapa nayo nimeanguka, unajua. And coming from where I come from, tunajua manze, usipopita form 4 tena maisha yako kutoka hapo ni 1% ama 2% zenye maisha yao itapanda. So mimi ndio huyo nimedunda. Mzee kidogo alikuwa hataki kusikia hii vibe. Juu my elder sister pia alikuwa kidogo hajafanya poa, na punishment ilikuwa amekaa 2 years pale mtaani. Amekaa tu haendi mahali, mzee hataki kubonga naye, hataki kumwambia arudie, hataki kumwambia anapeleka kole. So nilikuwa najua fate yangu nishadunda. Kidogo at least tutakaa 2 years ndio SI unit pale. So kidogo kidogo mzae akanipatia biashara mbili tatu za kufanya. Then kumbe hizi mabiashara yeye hataki eti nimfanyie bure, anataka kunilipa nijilipie kole. Akanipeleka college fulani inajiita NIPS, Nairobi Institute of Business Studies. Sa hiyo ni ile yenye ninge qualify, si eti just because eti ilikuwa eti ndio the in thing ama nini. Hiyo iko pale Bomb Blast. Nilipiga mahesabu za BA. BA ni Bachelor of whatever. Sikumbuki hata ilikuwa ni Bachelor of nini, but the point is nimeingia pale mi nafanya vitu za business, lakini high school nilikuwa nimedunga agriculture. Nilikuwa nimepanda mahindi alafu hapa nakuja kubalance sheets. Haiwezi. Nimepiga mahesabu siku moja, nimempigia like the fourth month kabla tufanye ma exams. Nimemvutia mzae nikamwambia, buda hapa haiwezi, mi inanilemea kole. Akaniambia, my son, say no more, nimekutumia fare. We kamu munja hivi na mtaani ni Kitui. Cross hapo Afya Center, chukua Kinatwa, shuka Kitui. Mi nikafika, mzee nafikiria ako na plan ya kole nyingine, maybe job, juu mimi nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi mbaya wa nchi ya Kenya, mwanajeshi wa nchi kavu. So I thought my father ameamua, oh man, I'm gonna take this guy to the army ama something like that. But oh, woe unto me. Nafika ananituma kwa my paternal grandmother. Huko kuna ile lishe ya unaambianga unalisha lakini unaambia ng'ombe pita hapa ama nikuue. Yaani kule ng'ombe ni like 100 cows na umeacha calves nyumbani. Kuna 200 and something goats na utu tudogo tuko nyumbani. Then sheep, donkeys, yani huko ni wewe. Then baadaye mtihani iko pale kwa mto kupeleka hizo vitu zikunywa maji. Juu zinakunywa at the river. This is the eastern entrance of the Tsavo East. Pale Kitui East ni Athi, huko ndio kwa shosho yangu. So mimi nimepiga pale mahesabu nikaona, buda hii kitu nimelisha miezi 3 ya jeans nilitoka nazo Nairobi zimechakaa, zimekaa ragged jeans na hizo fashion hazikuwa zimekuja hizo enzi. So yani nimepigwa na maisha nikafikiria nikaona, is this a life that I want? Depression, kufikiria sana manze imekick in. Watu tulisoma pamoja classes washasonga na maisha, ase wameendelea na life yao juu wameenda uni, wengine wameingia hiyo army yenye nilikuwa nataka. So I felt manze, mimi nimeangusha familia, nimejiangusha mimi mwenyewe, the greatest of all. So huko ndio nilijifunza hata kuchana mamiraa manini, juu naenda hapo Chyulu Hills nachukua miraa na kuja kuchana nikilisha mang'ombe. That was not the life manze. Huko hakuna eti mapombe sophisticated, no. Ni muratina, oh, yetu inaitwa karubu. Huko ndio tunakunywa. So man, I was growing useless. Hizo vitu zote nilikunywa manze, na become hauwezi nitambua kama ni ule jamaa alikuwa Nairobi.
So hapa ndio nikajiita meeting, Muthui, kuja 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 kidogo, because now it's called depression. The other day, last month, kulikuwa na World's Depression Day, na wanaume hatubongi, ndio maana unaona hata rate yetu ya kukufa inazidi kuwa juu kuliko madem. So when ladies go to chamas, when they find their other friends, they talk to their mothers, they can. But we've been brought up like men should not talk, they should not air their weaknesses and all that. That's why manze unapata wanaume, like my own father died of hizi naziita pressure za hypertension nini. I wish ingekuwa amebonga more to people, hizi hazingekuwa zinatokea, but you know he wants to feel the man of the house. He can't talk to the wife about the failures that ameenda amekosa chakula leo ama mafuta ya gari. Ulisikia juzi watu wanajipanga, unasikia jamaa o ana kakitu but hawezi sema. Why? Because we are brought up to think that sisi we are like gods, tunafaa kuprovide, tuafai kuwa na feelings, hatufai kuwa, men should have emotions. So back to my story is that because I said I'm here to change this narrative that tubonge, yani wanaume tuongee tu, speak it out. Unaweza kuwa unasema alafu kuna mtu alikuwa na story like that, maybe, who knows, itakuwa easier kudeal ukiongea na yeye than ukinyamazia. So I went to my shosho's place kule kwa grandma, nikakaa pale, nikapiga miezi 3, nikapigia mzae nikamwambia, "Buda, hii kitu haiwezi, mi nimeamuaje, narudi shule." Ananiuliza, "Kole, uli waste pesa yangu, nilikulipia college uende, but you didn't study, uli waste pesa yangu." Nikamwambia, "No, nataka kurudi high school." This is after a whole year ya kukaa nje. And funny thing was, kuna jamaa alikuwa amerudi shule, anafaa kuwa kwa news huko, anafaa kuwa kwa history huko kwetu. Alirudi shule high school after 9 years of working, akaamua arudi high school. Problem is alikuwa amerudi na akadunda. So kila mtu alikuwa anapatiana example na ukirudia shule au ukirudia high school unaenda kugonga chini, buda, unaenda tu kugonga chini. So mimi feeling yangu ya kwanza ninaenda kuanguka, but no, nikajiconvince. Shosho yangu akaniambia, "Unaweza kosa kulisha ujitafutie job na kalamu." This is the best way she could put it. Aliniambia unaweza jitafutia job na kalamu. That is what motivated me. Juu kumbuka when I started the story, my father tayari anajua, ah, huyu ni failure juu akona mmoja kwa nyumba, my elder sister amedunda, yuko hapo. Anajua, ah, huyu jamaa hata yeye it's nothing new. Mimi kama mzazi nimejikubali watoto wangu hawapiti, wako hapa. You know? Nikasema no, I have to change this narrative. Sasa hiyo najua inanikula pole pole hizo mavitu kama depression nini nini. Yaani inaniumiza juu hakuna mabeshe zangu wamenitoka. Majamaa nampigia simu ananiambia atanipigia. Na siku hizo enzi credit ilikuwa domob sana, sio kama saa hii. Ilikuwa ni Airtel, Safaricom ndio ilikuwa inanyemelea nyemelea kuingia na hawakuwa wanajua walikuwa wanapima nayo nguvu, so it was very expensive to call. Kuingia pale nikaambia mzae, akaniambia kuja, nikarudi Kitui pale home sasa mali nimezaliwa, nikatoka kwa shosh nini. Nguvu niko nayo ni that shosho yangu ameniambia naweza tafuta job na kalamu, yani I can go back to class na nitafute job kuliko na nguvu sasa nitafute na kalamu. I went to my dad nikamweleza I want to look for school nini nini. Mzee akaruka over the roof, but akanipatia job, akaniambia niko na job fulani nitakupiga, nikupiga hii job unapiga mwezi mmoja nitakulipa. So it was close to a million back then, 2007 iko close to a million. Namwambia but profit nini nini, tuseme atanipiga 100K. By then nani atakuwa alikuwa na hiyo do? Hakuna. Ilikuwa hata sahii 100K bado ni pesa moja, iko na nduthi na unabaki na change ikiwa na insurance ya comprehensive. So chenye nabonga ni tumefika pale, amenipiga job, nimeenda place ilikuwa inaitwa Zombe, napiga fencing ya livestock market yenye walikuwa wanauzia ma ng'ombe, mambuzi, manini manini. Mzae amepigwa hiyo contract, but juu yeye ni employee wa gava, tulitumia mimi ndio niliregister company and all that, nikapewa hiyo contract. Kumbuka baadaye sikuli kama contractor, nakula tu kama employee, but at the end of the day kuna kitu itakuja kwa mfuko wangu. That was when I opened my own Account nilikuwa sijamaliza, siku hata nimepata ID juu nilikuwa nimemaliza shule nikiwa 17 and something coming to 18 the first time in 06. So nikamaliza nimeturn, sijaturn 18, but amenipiga hiyo mkwanja. Nitafanya nini? Niliongea na bank manager nikamwambia ndio hii pesa mimi nionayo, niko na waiting ya ID, so mtahave tu mfungue account. That is what happened. I still have that National Bank account mpaka leo. But nikaenda pale nikamaliza nikapata hiyo do, so nikapata morali ya fee ya mwaka mzima ni 30 something k back then, na niko na around 100 na kwa account. Sasa kwa nini nisilipie 2 years? Wacha nirudi shule. So mzae nikamwambia mimi narudi shule. Nikaenda nikauliza shule nini nini, akaona huyu kijana iko serious. Alikuwa by then anafanya Machakos, akanibeba na kagari ketu kalikuwa kanaitwa ka KPY 617, yani keep people yelling 617, ka Toyota sijui nini, kadogo sana. Tukaenda nako Macha, akaniulizia Machakos. Nikamwambia hata usichoke hapa, mimi nataka shule iko na huko ndani. I was in a big school provincial na bado nilidunda. So sitaki shule kubwa. Nataka mahali mimi najimotivate, sitaki mahali eti kuna matao karibu nini nini. Akaniambia I got you. Tukaingia kwa gari on a weekend. Ako na boys fulani anaitwa Seth Peter. Huyo mwalimu, Mungu ambariki. Akamwambia kuja shule inajiita Changala na huko at the middle of nowhere. Katikati ya Makueni na Machakos. It's at the middle of nowhere. Nikaingia pale, nikaingia kufanya exam, nikapigwa exam ya form 4, nikapita. Wakaniambia niaje? Hii exam ingia piga nini interview. Nikapita hiyo interview. They thought that naenda form 4. But nikaambia mzazi zi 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 zi. Mimi hii kitu sikuwa tayari, nimetoka kulisha bwana. How do you expect me go to class, back to class na nini? Na hivi tu. No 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 no, mimi narudi bomb 3. Nikaingia bomb 3. Hawaamini, niliachwa bila uniform. Nilibaki na bullets nilikuwa nimevaa za bata. Zilikuwa juu kwa juu kama hizi. Mimi napenda bullets za juu kwa juu. So nimeingia pale, mimi ndio niko na ndevu. Hata kuna walimu wenye wamekuja practicals hawana ndevu, lakini mimi ndio niko nimekuja nazo. Yani mimi ni mzee tayari, lakini nimeingia shule. I think ndio maana walinifanya captain wa hiyo shule, juu uzee kidogo wanaona mimi ni kama mwalimu, lakini niko darasa. So nikaingia pale, then I made history. Mimi ndio the first person kwetu kwenda university kukuwa na degree, na sio degree tu, nikapiga degree ya law, nikamalizana na hiyo, nikaenda Kenya School of Law nikatandika pia, nikakuwa mtu wa kwanza kwa clan ama kwa nini kukuwa wakili ama kukuwa na masters. Juu sahii hata si masters tu, tunapiga masters ya Marekani Park University manze, tumepiga hiyo pia. So ma masters zinakuja zinakuja, tunaelekea pale juu PhDs. Ukiambia watu tulisoma pamoja, Muthui saa hii anajaribu kufanya PhD ama ameandika kitabu like, ngojeni kwa screens yenu, kuna kitabu inakuja inajiita Beat Your Yesterday. Inakwambia tu vizuri, you compete na mtu mwingine, una compete na wewe. Your only competition iko on the mirror. Yani haupigani na mtu yoyote. As long as unajiimprove kila siku, just beat the person you were yesterday. Beat your yesterday. Usipigane na mtu. Ukikosa kupatiwa na mtu, jipat on the back, songa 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 songa. Because nimekuwa hapo manze, nimekuwa hapo chini, tunapanda tunapanda. Na saa hii ukiwa pale chini, lessons zenye una learn ni zile zenye huwezi learn ukiwa kwa mountain top. Uko tu pale pale manze. Peace, wanaume tubonge, tukuwe tunaweza zungumza manze. Peace.